Nusu uchi, wanajiona ndio wajanja.
Ndio. Ndio.
Wale wanaojistiri wanaonekana wana akili, wale wanaojistiri wanaonekana munazo.
Yes. Yes.
Wao sio wa kwanza. Wewe unayejistiri endelea kujistiri, maana Yesu yuko malangoni, Yesu yuko karibu kurudi.
Ndio. Yes.
Nisikilize mama zangu, kweli kweli mnaendelea kutafuta fedha, lakini ninachokiona jioni ya leo, mnapopata hizo fedha mnakuwa majeuri kwa waume zenu, mnaanza kutafuta vijana wadogo. Ndio maana mmebadilishwa majina, mkaitwa mishangazi, mnalea vijana wadogo, na ndio maana mabinti zenu hawaolewi tena, kwa sababu mnawachukua vijana wadogo wa kiume, mnawaweka ndani, mnawaambia tutakupa kila kitu, wewe kaa ndani, kazi yako ni moja tu, eti show itakuwa show.
Yes. Yes. Yes.
Nisikilize, Yesu anakuita, achana na wewe ushangaze ndugu yangu, utakwenda na maji ndugu yangu. Yesu yuko karibu malangoni. Yesu anabisha hodi kwako.
Ndio.
Yesu anabisha hodi kwako.
Yes.
Yesu anawataka watu wote wenye kusumbuka na mizigo ya dunia, anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo ya dunia, nami nitawapumzisha.
Ndio. Yes. Mzuka. Nini?
Huyo mama hawezi kukupumzisha kijana, we mama, huyo kijana hawezi kukulizisha.
Ndio. Yes.
Nisikilize nikwambie, unateseka bure, unaangamiza kizazi, lakini iko siku moja utadaiwa hiyo roho ya huyo kijana ambaye ulimweka ndani ukamwambia usifanye kazi.
Yes.
Nisikilize jioni ya leo, yuko Yesu anapita, yuko Yesu aliyetutuma tuje tuambie habari njema ya kwamba rudini kwa Yesu.
Yes. Amen. Amina baba, amina, amina kubwa. Yes. Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ndani kwao hawakaribishi hata wageni, wengine ndani kwao wamefuga uchawi, wengine ndani kwao wamefuga majini, wengine ndani kwao wamefuga, wamewachukua watoto watu mandondocha.
Ndio. Ndio. Yes.
Unaiona nyumba ni kubwa, ni kweli, lakini kuna chumba kimoja huwezi kuingia, hicho kimewekewa masharti.
Ndio. Ndio. Yes.
Ninashuhudia ya kwamba hao watu wapo, hao watu msumi wapo, hao watu wapo.
Yes. Yes. Ndio.
Nisikilize jioni ya leo, kama wewe ni fundi wa kuweka misukule, jaribu hata mimi kunichukua ninaye kuhubiri, alafu utasikia historia inakuaje. Utakufa kabla ya siku zako.
Sema baba, sema baba, sema. Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ngali unalo kubwa, lakini jirani yako humfahamu hata mmoja.
Ndio.
Unasema upo getini kwako. Walikuwepo enzi za Nuhu, walikuwepo na majumba mengi, walikuwa wamepangisha, walijivunia magari yao, walijivunia majumba yao, wanakwenda wanazungukwa na wanawake wengi wengi, wanasema wao ni mabosi, kumbe yuko bosi, yuko mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Huyo ndiye Yesu Kristo tuliyemleta, huyo ndiye kamanda anaitwa Yesu.
Yeah.
Oh, Tanzania, siku nazo zimesonga sana, nyakati nazo zimekwisha.
Yes. Yes.
Yesu yuko malangoni, anarudi.
Anakuja. Sema baba, sema baba. Yes.
Unaona vita vinaendelea pale Israeli, Mwarabu anapigana na Mwisraeli, unasema ni vita vya huko nje.
Ndio. Ndio.
Nisikilize nikufungue masikio, pengine hujaelewa kwa nini vita vinaendelea.
Yes.
Kuna mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu, ambapo hapo Sulemani aliweka kanisa.
Ndio. Yes.
Hilo kanisa lilipowekwa pale, wanafunzi walipokuja wakatawanywa baadaye, walipoweza kutawanywa baadaye, oh, Nabii Danieli akasema, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa patakatifu, basi ujue ufalme wa mbinguni umekaribia, basi ujue ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yes. Ndio. Unakuja.
Bora tuseme ukweli.
Sema baba. Sema.
Mahali ambapo panagombaniwa vita mnavyovisikia ni mahali palipowekwa hekalu la kwanza
Yes.
kanisa lake. Ni bora tukakwambia ukweli.
Kweli.
Unaweza ukaona injili tunayohubiri, unaona wajamani wakorofi, Nisikilize, hayupo aliyehubiri injili ya kweli akabaki salama.
Yes. Ndio.
Kina Petro walikatwa vichwa, wakasulubishwa pale msalabani. Inawezekana tukauawa kwa sababu tunahubiri injili ya kweli, kwa sababu tunamtangaza Yesu wa kweli.
Ndio. Yes.
Wanaweza wakaja watu wakatuzunguka, lakini nataka nikwambie, nikisoma habari za wanafunzi wa Yesu, wote waliteswa, wote walinyanyaswa kwa sababu ya kusema kweli.
Yes. Ndio. Ya injili, injili.
Mimi sio nabii wa uongo, ya kwamba njoo na mafuta, ya kwamba njoo uchukue kitambaa, ya kwamba njoo uchukue mafuta ya upako. Nisikilize nikwambie, mimi nitasema kweli. Ni bora nikakwambia ule ukweli ya kwamba safari ni moja, ziko njia mbili mbele yako, uko jehanamu ipo, lakini pia njia ya kwenda uzimani ipo.
Sema. Ehe. Ndio. Ipo.
Chagueni leo watu wa Msauzi, ni nani mtakayemtumikia?
Yes.
Je, utaitumikia hiyo dini yako?
Yes.
Hiyo dini yako imekwambia uongee na lugha moja. Dini yako ukitaka kumwita Mungu wako unaongea lugha moja, unamwita Mungu kwa lugha moja.
Moja. Ah.
Nisikilize nikwambie, tumeleta habari za Yesu.
Ehe. Yes.
Nimehubiri habari hizi Tanzania.
Yes.
Wachawi walikuja waniroge waniondoe duniani, walikuja machewa wakanizunguka pale pwani, wakasema wewe kijana umetumwa na nani?
Ehe. Ehe.
Nisikilize, nilipoendelea kuhubiri, mke wa shehe akadondoka mapepo. Alipodondoka mapepo akatawanyika. Kila goti litapigwa, siku zinakuja, goti la shehe litatubu, lakini pia goti la mchungaji litapigwa, goti la katekista litapigwa, goti la muuza bangi litapigwa, goti la mlokole nalo litapigwa.
Yes. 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 Litapigwa.
Haleluya!
Amen. Sema.
Changanyikiwa, wakatuona kama hatumnazo.
Yes.
Hivi kijana, nimevaa suti namna hii na hii saa ya bei, ni kweli nimechanganyikiwa?
Yes. Yes. Ah ah.
Nisikilize nikwambie, sijachanganyikiwa.
Ah ah. Ah ah.
Nimeleta habari za Yesu.
Yes.
Kwa Yesu kunalipa na chenji na baki.
Inabaki.
Waliokoka waogopi wachawi, waliokoka waogopi kurogwa.
Ah.
Wewe unakaliwa usiku,
Ah. Ehe. Hapo hapo baba zungu.
asifiwe.
Yeme.
Unakaliwa usiku wa ulali, wakija jamaa wanakutesa.
Ndio. Eh.
Na ninawapenda waganga wa kienyeji na wachawi, ninawapenda
Ay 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 ay.
kwa sababu wanawashughulikia watu wanaokataa kuokoka.
Koka. Safi. Sema baba.
Watu nakwambia uko uokoke.
Toka.
Oh, mimi ni mzuri siwezi kuokoka. Wewe mimi ni mweupe siwezi kuokoka.
Kuokoka.
Wewe mimi nina shepu siwezi kuokoka.
Sikuokoka.
Enzi za Nuhu walikuwepo wenye shepu kuliko wewe.
Ndio.
Enzi za Nuhu walikuwepo wazuri kuliko wewe.
Kuliko wewe.
Walikuwepo cha upole kuliko wewe.
Wewe.
Walikuwepo weupe kuliko wewe.
Wewe. Na waliokoka.
Lakini waliokoka wakanusurika, wakaingia ndani ya safina.
Ndio. Sema baba. Yes, sema. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwingine anakuambia nina kabila kule kwetu, niliacha mzee wangu ana dini, kwa hiyo siwezi kuokokea Dar es Salaam kwa sababu nina dini. Nisikilize nikwambie, siku ya msiba wako tutakupeleka kwa baba yako, afu tuone kama atakupokea.
Ndio. Yes. Sema baba.
Tunakupeleka kwa baba yako na nauli tunakuchangia.
Yako. Pia tunakuchangia.
Baba, ukifika kwa baba yako anasema nilimpenda, lakini hawezi kwenda nawe kaburini, hawezi kwenda nawe kaburini. Atalia, ni kweli baba yako ataona kijana wangu ametesa sana kule Dar es Salaam, amebadilisha wanawake kama daladala. Nisikilize nikwambie, waliookoka wabadilishe wanawake kama daladala. Wewe
Amen. Yes.
afu hiki kizazi ni cha shida. Yaani ni bora nikaongea, kuna watu wanamiliki smartphone wamejaza X kwenye simu zao, na ndio maana nguvu za kiume zimekuwa adimu.
Sema baba. Tamka hapo. Toboa.
Wewe unaangalia upumbavu kwenye simu yako, tunakwambia habari za Yesu hutaki.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unashangaa jamaa, mbona umri unaenda haoi kulikoni? Huyu jamaa imekuwaje? Mbona ni handsome boy lakini mbona haoi?
Sema baba, tupone.
Haleluya.
Amen.
Wanawake wapo kibao mpaka wamekosa waume wa kuoa.
Ndio.
Wewe kijana miaka 30 na kitu upo tu unasema, nipo kwanza nakula ujana. Ujana utaliwa wewe. Haleluya.
Amen.
Vijana wamechoka, kina Asubuhi kimechoka. Kumbe wakati kimetoka kwenye biashara usiku, kilipofika nyumbani kikachukua simu yake. Oh, nisikilize, mambo yanayoendelea ni mabaya. Watu wanaangalia picha za ngono, wanasema wako salama, wanasema wataogopa wasipate ukimwi. Nisikilize, unaendelea kujimaliza asili yako, unaendelea kumaliza asili ya Mungu kwenye mwili wako. Mungu aliweka vitu automatically, ndio maana akamuumba mwanamke aweze kuwa msaidizi wa mwanaume. Aliona mwanaume hawezi kutoboa peke yake.
Yes. Tamka.
Wewe simu amekuwa mke wako,
Huruma.
alafu unasema oh, ninamjua Mungu, nina dini yangu. Kumbe unafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Unajificha chumbani kwako. Nisikilize nikwambie, unaweza ukajiona unajificha, lakini siku itakapofika mambo yote yatawekwa peupe, mambo yote yatawekwa peupe, mambo yote yatawekwa peupe, mambo yote yatajulikana ya kwamba ulikuwa unajificha, ya kwamba ulikuwa unajificha.
Upe. Yes.
Unasema ni kweli una dini, lakini ulikuwa unafanya mambo ya kipuuzi.
Ndio. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kuna wadada nao wameinuka, hawataki kuolewa, wanachagua waume wa kuoa. Anasema mimi nataka mwenye kitambi kidogo, ili akivaa nguo hata angalau inamkaa. Mimi nataka mwenye suti kidogo, nataka mweupe kidogo. Nisikilize wewe, ina maana wengine hawajaumbwa na Mungu au?
Hebu sema Baba, sijaona.
Haleluya!
Yes, yes.
Yaani mtu anajichagulia, utafikiri yeye ndo muumbaji. Ungeumbwa wewe kilema, ungechagua kwamba unataka fulani ndo anioe. Angalia jitu ambalo lina Mungu, ambalo linampenda Yesu, huyo ndiye mume sahihi, ya kwamba hili ni kamanda, hata likipita kwenye moto halitoweza kuteketea.
Yes.
Wanaume siku hizi nataka niwaibie siri, ukiona mume wako anaenda baa na mke mwingine,
Sema Baba, sema.